Asante ndugu mtazamaji kwa kutuamini na kuona kwamba hii ndio sehemu sahihi kwako ya kuendelea kujifunza mambo mbalimbali ambayo yenye manufaa kwenye maisha yako, mambo ambayo yatakufanya uwe bora kila itwayo leo. Sasa kama na wewe ni mgeni katika chaneli hii au ndio mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii, basi usisite kubonyeza kitufe cha subscribe ili uendelee kukaa kwenye jamvi la kuendelea kujifunza mambo ya muhimu ambayo yanaweza kujenga maisha yako. Sasa leo nimekuja na kitu muhimu sana ambacho kinaweza kukusaidia hasa ikiwa ni mtu ambaye unatamani kufanikiwa kila itwayo leo. Unatamani kwenda mbele, unatamani kupiga hatua katika mafanikio. Lakini changamoto iliyo kubwa ni kwamba unashinda kutambua ni namna gani unaweza kuanzisha biashara, unawezaje kupata wazo bora ambalo linaweza kukufanya ukafanikiwa katika masuala ya biashara, wazo ambalo linaweza kukufanya ukafikia kwenye mafanikio. Songa mbele ili uendelee kujifunza kitu ambacho kinaweza kukusaidia wewe kwenye maisha yako kuwa rahisi zaidi kupata wazo bora la biashara. Mbinu ya kwanza ni kuhakikisha kwamba unatambua fursa mbalimbali ambazo zinakuzunguka katika maeneo yako. Fursa zinazokuzunguka katika maeneo yako ndio fursa pekee ambazo zinaweza zikawa wazo la biashara bora ambalo litadumu kwa muda mrefu. Mbinu ya pili ni kuhakikisha kwamba unakuwa mgunduzi katika kuchangamkia zile fursa ambazo zinakuzunguka kwenye maeneo yako na kuhakikisha kwamba unalenga kutatua machangamoto au matatizo ambayo yanaikumba ile jamii ambayo unaizunguka au ile jamii ambayo inakuzunguka wewe ambao unaishi hapo. Katika kutatua changamoto ambazo zinaizunguka jamii yako, hapo utaweza kupata wazo bora sana la biashara ambalo linaweza kuishi muda mrefu sana na linaweza kukuletea mafanikio makubwa sana ambayo hata wewe binafsi hukuwa ukitegemea. Mfano mzuri ni kwa mtaalamu aliyogundua usafiri wa gari. Aliwaza na aliishi katika jamii ambayo wanatembea umbali mrefu sana kwenda kufanya huduma mbalimbali ambazo zinahitajika kupata kwa wakati huo. Aliona ni bora aweze kubuni kitu hichi kwa sababu ya kuwasaidia jamii yake kutokutembea umbali mrefu. Na hapo likapatikana wazo la biashara ambalo ni bora mpaka leo hii tunajivunia uwepo wake. Dunia nzima inatumia usafiri wa magari ambao leo hii tunajivunia uwepo wake na tunamshukuru kwa kuwa ametutatulia changamoto za kutembea umbali mrefu sana. Kwa hivyo, kwa kutatua matatizo ambayo yanayakumba jamii yetu, hapo tunaweza kupata wazo kubwa sana ambalo linaweza kudumu kwa muda mrefu sana na kuwa wazo bora sana la biashara ambalo hata haliwezi kuwa na ushindani mkubwa sana kwenye masuala ya biashara. Hivyo, utatuzi wa changamoto zinazokumba jamii yako ni wazo kubwa sana ambalo litaishi miaka mingi sana zaidi. Naamini umepata kitu. Naamini umejifunza kitu kikubwa sana ambacho kinaweza kukusaidia kwenye maisha yako. Kinaweza kukusaidia katika safari ya mafanikio yako. Kinaweza kukusaidia katika hatua za kwenda kwenye mafanikio. Sasa usiache kutufuatilia zaidi. Usiache kupitia katika chaneli yetu. Na hapo usisite kubonyeza kitufe cha subscribe ili uendelee kuwa kwenye jamvi la kuendelea kujifunza mambo mazuri ambayo tumekuandalia. Asante.